Na tunapotazama kijana ambaye ni Samson, alizaliwa na nguvu za Mungu kuanzia tumboni la mama yake, na roho ya Mungu ilikuwa ndani mwake. Lakini Delila, nguvu zilizokuwa nyuma yake, kwa kukosa maombi Samson, Delila alimwangusha.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 kuanzia mstari ndogo wa 8. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Itakuwa kama wanadamu wenzangu. Ni kumaanisha katika maisha yetu kuna watu extraordinary, kuna watu ambaye ni supernatural. Usijilinganishe na watu wote. Amen. Usijifananishe na watu wote. Na ujue tena katika maisha kuna watu unakutana nao Mungu nao sema, lakini kuna watu unakutana nao wako tofauti. Sinipe amen.
Amen.
Ujue kwamba kuna watu katika maisha yako unaweza kukutana nao wako tofauti na wale uliokutana nao. Na usilinganishe wale ule uko naye na wale uliokutana nao, kwa sababu wale uliokutana nao na wale uko nao ni tofauti. Kwa hiyo amini ya kwamba maombi yako yale ulikuwa unaomba na maombi ya leo ni tofauti. Usilinganishe maombi uliomba jana na ya leo. Ya leo ilikuwa na nguvu kuzidi ya jana. Kwa sababu Samson hakukuwa kama watu wote, lakini kuna wale walimfumbua kwa matendo. Kuna wale walimfumbua.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akawaambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani?
Jina la Bwana lipewe sifa. Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako. Soma 17 tu. Soma 17.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Ndipo alipomwambia yote, manake Delila achoki, anakufuata hii njia, anakufuata hii njia, anakufuata hii njia, anakufuata hii njia. Ndipo utafika viwango vya kwamba hapana, acha sasa, hii nimeona imekuwa ngumu sana, acha nitafute mganga wa kienyeji, acha nitafute mganga fulani alete jibu. Kwa sababu Delila amekuzunguka, amefuata, amefuata. Wakati unatoka mapenzi ya Mungu direct unachoma kila kitu. Lakini sikiliza kazi ya Delila. Aliposikia Samson amefungua moyo wake,
Akamwambia, wembe au kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu, nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka.
akasema nini?
Nami Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kupumzika hapo, imesha. Lengo kuu ambayo Anatafuta ni siri. Ni kumaanisha maneno yote ambayo Samson alikuwa anamdanganya, yeye alikuwa anaona never, kwa sababu alipokuwa anamwambia na anapokuja anashikwa na nguvu bado ziko. Amen. Amen. Chunguza vizuri, angalia maisha yako, wangapi wamekufa. Ninakurudisha nyuma kidogo, angalia wale ulizaliwa nao pamoja, hakuna mtu ambaye unajua alikufa. Angalia wale mliishi nao pamoja, angalia wale ulisoma nao pamoja, angalia wale ulianza nao business pamoja. Kuna watu wameendaenda, lakini wewe ulibaki. Na tazama mali wiko vile umekaa, uko ndani ya Yesu ama nje ya Yesu? Kwa hiyo anapokuwa ndani ya Yesu ndiye amepewa nguvu, ndiye anakuwa na ufunuo ya kuweza mipango yote ya Ibilisi. Usipokuwa ndani ya Yesu hawezi, ni kipofu. Amen. Ni kipofu. Ama uko na silaha ujue kutumia silaha, ama wewe ni mzazi aujue jukumu ya mzazi. Unajua hiyo vile nilivyowaambia utofauti ya mwanamke ama msichana na mama. Mama ni yule anayejua kazi ya umama. Mama ni majukumu, anajua kazi yake kwamba mimi ni mchungaji. Mama ni mchungaji, anajua kazi yake. Lakini wasichana ajui kwa sababu hajafika viwango vya kuitwa mama. Kwa hiyo kuna tabia anayo na kuitwa mama, kuitwa msichana si miaka. Kuitwa mama, kuitwa msichana ni majukumu. Unaweza kuwa na miaka mingi lakini bado wewe ni msichana, na unaweza kuwa na miaka kidogo lakini wewe ni mama. Sawa sawa, kuna watu tuko kanisani na shetani yuko pamoja nasi, na shetani yuko ndani mwetu, kwa sababu wote tunaoishi dunia kuna wale Mungu ameshatayarisha kwa ufalme wa mbingu, na kuna wale ambayo wameshahesabikwa ya kwamba wataingia jehanamu. Haijalishi dhambi unayo, haijalishi utakatifu wako, kama Mungu hajakuhesabu utaweza kuumiwa sana kanisani na jehanamu umeenda. Na kama Mungu ameshakuhesabu hawezi. Mtu ambaye Mungu ameshahesabu yuko tayari kumwelewa Mungu, yuko tayari kushuka chini, yuko tayari kukubalia, yuko tayari kumrudia. Hako na ufunuo, kwa sababu ni chombo ambacho Mungu ameshatayarisha kwa utukufu wake. Direct anabadilika. Ninapotazama, usiponielewa vizuri, unaweza kunielewa kwa njia mbaya, lakini nakurudisha kulingana na maandiko. Yesu Kristo alipoweka msalabani, alikuwa katikati ya watu wawili. Wote wawili walikuwa watenda mabaya, na hiyo kifo ilikuwa ni yao. Lakini mmoja ambaye alikuwa na ufunuo alianza kumdharau Yesu. Lakini aliyokuwa na ufunuo hakutubu, hajawahi kutubu, hajawahi, lakini alitambua. Mtu aliyokuwa na ufunuo ya kutambua Yesu ni nani, hii neno la Mungu linakuja siku ya leo ni yangu, huyo mtu hatapotea kamwe. Huu mjumbe ni wangu. Kinachofanya utofauti ni ufunuo. Tunaweza kuwa wote lakini ufunuo ni tofauti. Tunaweza kuwa wote lakini baraka ni tofauti. Tunaweza kuwa wote miujiza ni tofauti. Yule aliyokuwa na ufunuo ya kutambua Yesu Kristo ni nani, na Yesu akasema kwamba leo tutakuwa pamoja na wewe. Amen. Hata wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu, Siku ya leo Yesu anasikia maombi yako. Yesu anasikia kilio chako. Yesu anabadilisha maisha yako kupitia maombi haya. Hautakuwa tena kama vile ulivyokuwa, utakuwa mtu tofauti. Huyu dada akatafuta tu ati akamwongelesha, akamwambia ukweli. Usiangalie madharau, usiangalie matusi, lakini weka akili zako kwa Mungu aliyokuumba. Kwa maisha yote unaopitia, mwamini na umwite, atakuitikia. Umtafute na utamuona. Kwa hiyo tunamtafuta na tunamuita, ndipo tunamtafuta kwa njia ya kufunga, ndipo tunamtafuta kwa njia ya kukesha, ndipo tunaomba ili asikie.